E bwana, mambo vipi Mtanzania popote ulipo? Hii ni Ambwene Media. Niko na K Madini lakini niko na S Mavoko. Tuko chimbo fulani hivi tumetulia sehemu fulani Kinyamwezi, au sio? Kama unaenda Ntembe hivi nyuma hivi ni unyama mwingi. Bwana S. S inakuwaje?
Kama kawa mwanangu, vipi?
Unyama.
Unyama mwingi.
Blaza vipi blaza?
Kama kaa inakuaje?
Kama kawaida.
Unyama wa kutosha.
Wanasema vitu zetu.
Anakubali, naelewa. Si unajua?
Sasa bwana S, hapa kitauni town kichunya chunya kuna ma DJs wengi sana. DJ ambayo wewe kwa upande wako unampa big shout out sana ni nani?
Kichunya chunya. Kwanza naanza nyumbani kwanza. Si ndio? Kwa ma DJ ambao saizi wako sokoni, Gadeshi siwezi kumwacha. Yaani niache tu unafiki. Si ndio? Ni mshikaji, ni damu yangu. Umeelewa? Japo wote ni familia, madogo wote, ma DJ wote, yani na wa appreciate, lakini mimi Gadeshi ndo familia kimatunda, si ndio? Kwa nikitoka kichunya chunya najua kote dogo anaenda, lakini lazima tuwape pia heshima na watu wengine, na mkuta Shadow mtu mbadi pale Chunya. Ah, basi.
Sasa bwana wewe S kwenye upande wa ma DJs wasanii ni vioo vya jamii, si ndio?
Nao basi. Ya.
Mtu anapokosea, si ndio Madini? Mtu anapokosea kitu lazima watu wa doubt kwamba wewe ni kioo cha jamii, hivi vitu hautakiwi kuvifanya. Sasa
Mtu anakuiga. Kila mtu anakuiga.
Kila mtu ndio.
Okay.
Sasa issue ambayo imetokea jana bwana, DJ Gadeshi amekamatwa na polisi. Umesikia hizo taarifa?
Hapana.
Leo asubuhi hivi amekamatwa na polisi hivi, Ambwene Media tumetoka polisi sasa hivi. Mshikaji alikuwa na mke wa mtu, sawa? Alikuwa na mke wa mtu, tena mke wa tajiri. Sasa issue iliyotokea mshikaji, yani zile fumanizi. Zile fumanizi. Sasa si toka tujifunze kitu. Kwa nini ma DJ wanafanya? Yani DJ ni wewe ni kioo cha jamii. Alafu unaenda kufanya. Unajua bora utafute mwanamke ambaye haja. Madini, hivi taarifa hizo una?
Nayo. Ninayo, nimepata asubuhi mapema sana.
Jamaa amepigwa vibaya sana.
Sijasikia lo. Sijasikia.
Yaani shida la mdogo wangu kuweka bando ni kazi.
Hauja?
Anza kaka hadi mwezi. Yaani hadi mwezi dogo. Kila siku nakwambia.
Pia chaji na majukumu. Yaani toka nilivyoamka asubuhi, time ya kuchezea simu hivi wewe umekuja hapa umeona.
Sio chaji na majukumu. Sasa simu kazi yake nini? Wewe unakaa hadi wiki hujaweka bando kwenye simu.
Yaani vipengele baba, vipengele. Alafu sijui tuseme tu sio hobi yangu labda. Yaani sio mtu wa hivyo. Yaani mimi tukishawasiliana tu fresh fresh message Kinyamwezi. Lakini ile mtandaoni muda wote mimi naonaga kama vile na nitajiongezea vitu ambavyo vitanifanya kazi zangu nishindwe kuzimudu kwa muda mwafaka.
Sawa, hivi unafikiri kitendo alichokifanya Gadeshi ni kitendo ambacho inakuwaje kwenye jamii sasa?
Ni kitendo ambacho sio kizuri, japo siwezi nikalielezea sana kwa sababu silijui kiundani. Ushaelewa? Silijui kiundani, lakini pia issue za ki-DJ, issue za kimusic. Nakumbuka hata juzi nilikuwa namsikiliza Ommy Dimpoz, alikuwa kuna jamaa anampa usia. Umeona kwamba dogo umeingia kwenye industry ya muziki. Ukiona bosi wako anashindwa kukufikisha unapotaka, unaweza ukatafuta upande wa pili ukajiegesha, lakini msingi uwe kiuno. Si unajua ina maana tayari anamuinspire dogo, akifeli atafute mama ambaye atampa huduma, kwa sababu kazi ngumu hata ushaelewa. Kwa hiyo hiko kinapelekea sio kwa DJ tu, hata kwa wasanii. Umeelewa? Hawataki kazi ngumu, hawataki kujiwekeza, hawataki kuumiza kichwa, na yote hataki kupoteza muda, kwa sababu game hili la saizi wewe ukikaa mwezi huu hujatoa ngoma, unasikia Chuma katoa ngoma, si ndio? Wizo katoa ngoma, ile pale huwa inaumiza kinoma noma. Kwa hiyo unaweza ukajikuta ile akiba ulioiweka ili kesho ufungue hata saluni au kibanda cha chips, unaona bora uende studio, lakini ukishaenda studio ina maana tayari huu muda sasa utaishije? Upendeze na nini, uonekane kwenye majukwaa. Kwa hiyo ndio ile unakuta kijana anatafuta mama, anatulia, apewe nini huduma. Kwa hiyo sio tu kwa DJ, wasanii na watu wa kawaida pia wapo ambao hawataki kazi za kuumiza kichwa wao kama wao.
Okay. Sasa njoo tusome hii hapa. Sasa wewe tuendelee, usome huku tunaendelea. Kuna hii kama wewe sasa mtu anafanya kitendo kama hicho, mtu anafanya kitendo kama hicho, wewe unafikiri inakuwaje? Kitendo kama hicho mtu anakifanya kweli, anakifanya kweli. Hivi DJ anatembeaje na mke wa mtu mwanangu?
Yaani hicho ndo kwamba watu hawataki kazi ngumu.
Oya.
Ushaelewa?
Nyama ni mwingi.
Ah, polisi yupi? Dogo, yani hapa nimeshapata pressure mdogo. Angalia. Yaani hapa ameshanichanganya. Mbona mapigo ya moyo? Tena mgongo tena. Umeona nimeongeza hadi speed ya uongeaji. Tutakuja kuuana jamani. Tutakuja kuuana mimi naambia. Mimi dogo akipata matatizo kiukweli nimesema hapa kabla hata sijamuona, yani ndio kipenzi changu. Kwa hiyo madj wengine wasinichukie, nawapenda hadi wao. Ila mimi dogo tu yupo kwenye damu. Yaani hawezi akaniambia kitu, si ndio? Nikambishia kama kipo. Yaani ndapambana kivyovyote nimsapoti. Ushaona, ndio maana na mimi namwambiaga dogo, yani wewe hata ukija ukisumbua sikatai. Unanimudu na kumudu. Unakumbuka ile juzi tunampa dili dogo, analukaluka anakuambia tu kwa sababu ni wewe, sawa? Kwa hiyo mimi ni DJ ambaye kiukweli yuko moyoni. Nikisikia tatizo kama hilo la polisi kwanza hapa tayari ushanichanganya. Alafu tu tunaandana, tutakuja kuuana.
Umetukana na kutukana.
Tutakuja kuuana mimi nawaambia. Dogo iko hivyo unajua. Mtu anaweza akaleta hapa habari kwamba madini iko hivi na hivi, kumbe ni kipindi ubwege anajitengenezea yeye. Alafu mimi nikachanganyikiwa ukweli.
Alafu kalivuruga.
Alafu nikajikuta hata kipindi naona tu kama ni kipindi ni kweli. Naondokea hiyo hiyo. Sasa utaanza oh, sasa hizi tutakuhoji vipi na vipindi vyenu. Sasa dogo mke wa mtu mimi nikasema basi dogo kazi ngumu sasa hizi. Ushaona bwana. Kwa hiyo nikaanza kukumbuka na vitu vingine kama hivyo vya kina Ommy Dimpoz, kwamba wanawashawishi madogo, ukiona game linakuwa gumu, bosi mfupi wa hela, tafuta mama, we jitahidi kujiboost tu awe anafika. Yaani akikwambia tu mama geuka hivi. Yaani wewe tayari.
Yeah.
Ushaona? Sasa ile pale tayari kwa wasanii wengine wanaokuja, unakuta hapa msanii hana hata ofisi hata hii.
Lakini mwanangu, si unakumbuka kwamba tarehe 7 mwezi wa 9 kuna tukio?
Ah, hiyo mbona hiyo uhakika man.
Unawaambia nini Watanzania na watu wa Chunya wote kwa ujumla?
Yaani hapa tunataka tujue mchawi wa maendeleo yetu kwanza ni nani. Ushaelewa? Kwa sababu kwanza hii inaenda inamgusa kila mtu. Chunya, Matunda, Makongolosi na vijiji vya pembe. Ushaelewa? Alafu bado washikaji wametumia muda wao mwingi kuwa inspire wasanii wakubwa ambao watakuwa na ushawishi pia wakuja kuhakikisha mwana Matunda si mwana Chunya na vijiji vingine anapata burudani ya kushiba. We nani sasa? Sina maana ndo tujue kwamba hadi bure. Si ndio? Lakini mimi nimependa kwamba ni fursa, naweza nikabeba mimi hapa vinywaji vyangu, nitatafuta mabinti naenda nawapigisha jala pale, naingiza riziki pia. Ushaona? Kwa wametega kila nyanja, ni bure, wanatupa burudani, si ndio? Fursa kwa biashara yoyote, utawaona wasanii ambao hujawahi kuwaza kwamba utakuja kuwaona, si ndio? Yani kwamba akija B2K kumuona paka Gadeshi aandae show, si ndio? Utoe 5,000 ndio uingie, mwingine unakuta hiyo hana, si ndio? Kuna wenzetu wa vilabuni humu wale wakuka wapiga zile, ushaona? Kumkuta B2K sio leo, si ndio? Kwa hapa anaenda free, anaenda gonga maji ya kutosha, tena watazikuta banana kule kule.
Kwa hiyo kupitia Alois George Entertainment Home Festival ndani ya Matunda, fursa ni kubwa na wasanii wengi wataweza kuonekana.
Kwanza mimi nimependa niwaombee tu maisha marefu. Najua ni Alois Entertainment lakini ana watu wengi. Si ndio? DJ Gadesh yupo mle, ushaelewa, na kuna watu wengine wana mikono yao ile imetumika brand tu. Ushaona? Kwa hiyo wote ambao wameumiza kichwa kuhakikisha hii project inakuja, kwa sababu kwanza hakuna mtu mwenyewe alikuwaga na wazo kwamba itakuja kuwa fursa kama hii kibiashara, si ndio? Na kutuonyesha sisi wasanii ambao tulijua hatutokuja kuwaona bure. Ushaona? Kwa hiyo mimi niwaombee tu maisha marefu washikaji, waendelee kutupambania, japo najua tutakosoa tu mdogo wangu.
Kwa nini tukosoe? Kwa nini tukosoe?
Si ndio tunataka tujue uchawi ulivyo, kwamba show bure, msanii ametoka kule, gharama kula na nini, wamefika waelewi chochote kilichotumika. Unasikia? Sasa ndio show ile.
Bwana, fresh sana hizo. Shika kipinga chako.
Bwana, ila tumeenjoy mwana.
Live mwana.
Jamaa hajashikwa na polisi wala nini huyo hapo.
Ah, yani mimi hapa kiukweli nilishatoka.
Bwana Hizo sikiliza, yani katika familia yangu namba moja naweza sema hii hapo. Kwa hiyo siku nyingine unakuja kusababisha shida. Yaani utakuja ulete kesi, yani utakuja ulete kesi kubwa kwa sababu kuna watu wananipenda na mimi nawapenda, tunaishi nao vizuri. Kwa hiyo akisikia kitu chochote kimenitokea mimi, lazima aumie, lazima ahangaike kulitatua hilo tatizo ambalo limenitokea mimi. Kwa hiyo ndugu yangu ni challenge tu, sio kutoka kwenye mood akaonekana hivi. Ni challenge tu ambazo pia tumeziandaa. Bwana, sisi tuna jambo kubwa. Mwenyewe unafahamu Home Festival ni Jambo kubwa sana ambalo tumeliandaa la kwetu sote sisi wote wanachunya mkoa wa Mbeya, lakini Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo ni moja ya challenge ambayo nimekutana nayo ndugu yangu, pole sana.
Mimi nikawaza dogo, si angesema tu kama ni 20 ya nguo tumchangie kwenda kwa mama ili apate nguo labda au vipi?
Bwana.
Kodi ya nyumba. Tutakuja kuona na shughuli imebaki siku mbili afu unaambiwa ile Gadeshi, na maana unaanza kupiga hesabu gharama zenyewe zimetumika, muda kupitia Gadeshi ili lazima litasimama tena. Wale watu inakuwaje?
Bwana, noma sana. Hii ni Ambwene Media. Tukutane tarehe 7. Kikubwa wewe uje.